Italia yatangaza vifo 743 ndani ya masaa 24, lakini pia WHO yaitahadharisha Marekani. Hali imeendelea kuwa mbaya nchini Italia baada ya nchi hiyo kutangaza vifo vya watu 743 ndani ya masaa 24 zilizopita na kufanya nchi hiyo kuwa na jumla ya 6820 vya wagonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, siku mbaya zaidi kwa nchi hiyo ambayo imetangaza kuwa na maambukizi 69,176 kwa Jumanne kutoka 63,919 kwa Jumatatu, ilikuwa ni Jumamosi ilipotangaza vifo 793. Aidha, shirika la afya duniani limeitahadharisha Marekani yenye maambukizi mengi baada ya China na Italia kuwa inaweza kuwa kitovu kipya cha maambukizi, huku Trump akisisitiza kuwa watarudi kazini baada ya wiki tatu. Unaweza ukajiuliza kwa nini Italia imekuwa na wagonjwa wengi wa virusi vya corona. Basi mimi nakusogezea baadhi ya sababu ambazo zinapelekea kuonekana kuwa na wagonjwa wengi zaidi kuliko nchi zingine. Sababu ya kwanza ni wingi wa wazee, ambapo inasema asilimia 23 ya raia wa Italia ni wazee, na kwa mujibu wa taasisi ya kitaifa ya afya nchi hiyo, asilimia 85.6 ya waliofariki kutokana na COVID-19 walikuwa na miaka zaidi ya 70. Ingawa virusi vya corona vinaweza kuambukizwa kwa watu wa rika lolote, lakini watu wazee sana ambao kinga yao ya mwili imepungua kutokana na umri wapo katika hatari ya kuwa na mahututi wanapopata maambukizi hayo. Sababu nyingine ni kuwa na magonjwa mengine mwilini. Kwa mujibu wa taasisi ya afya nchini humo, asilimia 48 ya waliopoteza maisha kutokana na corona walikuwa na wastani wa magonjwa mengine matatu. Taasisi hiyo imesema tuna idadi kubwa ya wazee wenye magonjwa mengine mengi walioweza kuishi muda mrefu kutokana na kuhudumiwa kwa umakini mkubwa, lakini watu hawa ni dhaifu kuliko watu wengine. Sababu ya tatu ni kutokuwa na utayari wa kutosha. Nchi ya Italia imekumbwa na janga hilo kwa kiasi kikubwa baada ya China kutokana na kutochukua hatua za muhimu mapema zaidi. Madaktari wa Italia wameonya kwamba kusita kuchukua hatua haraka na kwa uadilifu kunaweza kuwa na matokeo mabaya sana, na hivyo nchi zichukue hatua kali zaidi. Na hizo ni sababu tatu ambazo zimepelekea Italia kuwa na wagonjwa wengi zaidi wa virusi vya corona. Lakini hadi sasa Marekani ina jumla ya maambukizi 54,867 katika majimbo yake yote 50, huku kukiwa na jumla ya vifo 782. China ina maambukizi 81,218 na vifo 3,241. Hii ni SamMisago TV, endelea kubaki nasi kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante.